Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa D Online TV? Langu jina ni Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikukumbushe tu wewe mtazamaji wa D Online TV ni wewe kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyangu vizuri vya usiku wa mahaba, vipindi vyangu vitamu kama hivi vya usiku wa mahaba. Tunaendelea katika mwendelezo wetu ule ule wa vipindi vya usiku wa mahaba. Na leo katika kipindi chetu cha usiku wa mahaba nitazungumzia staili ambayo unaweza ukasikia raha pia wewe mdada. Ni staili nzuri sana, ni staili ambayo watu wengi wanaipenda, staili ya ubavu ubavu. Nadhani nikizungumza staili ya ubavu ubavu mtakuwa mnanielewa wadada au kama ni wakaka. Au staili ya ubavu ubavu ni staili moja ambayo huwa tamu sana, bila yaani kama hujafuatilia huwezi kujua kama ni staili tamu, staili nzuri ambayo inaleta kwanza hisia za mapenzi. Sasa nikufundisha kitu we dada, ile staili huwa ni nzuri sana, lakini ile staili inataka kushirikiana, kushirikiana katika kufanya tendo, sio unamwachia mwanaume au mwanaume akuachie wewe au vipi. Yaani inatakiwa wote mshirikiane katika kufanya lile tendo. Umeshakaa ile staili vizuri, kinachotakiwa ni kufanya lile tendo kwa nia na kwa hisia. Alafu kitu kingine ambacho nitakuelekeza we dada katika ile ile staili ya ubavu ubavu wanasema. Ile staili ukishakaa ile staili mshachezeana vizuri na mwenza wako tayari kwa kuanza kufanya yale mapenzi, kwa kuanza kufanya yale mahaba. Hebu jitahidi kushika. Jitahidi kushika mboo ya mwanaume wako. Ukishaishika sasa, hebu jitahidi hata kuinyonya kidogo, alafu rudi katika ile ile staili ambayo kwamba mlikuwa mmekaa hapo mwanzo, ile staili ya ubavu ubavu. Na katika utakaporudi katika ile staili, hebu ishike kwa nyuma hivi, unajiingizia kidogo kama juu juu, unachezea kile kisima, unajichezea mwenyewe. Mwanaume pia atakupa support. Atakupa support vipi? Atakuwa naye anasogea sogea, yani anakusupport kwa hicho ambacho unafanya. Utaishika, ukishishika utajichezea chezea kwenye kisima kama unaingiza na kutoa fulani katika ile staili. Sikufichi wewe dada, unaweza ukakojoa kabla mvua haijaingia. Yaani hapo tu ninapokuambia. Unaweza ukajikuta katika ile situation ya wewe kuishika na kujiingizia kwa juu hivi, ukiwa umekaa ubavu ubavu. Unaishika, unaingiza kama kichwa na kutoa, unachezea kisima kama katelelo fulani hivi, kama unaelewa. Kwa hiyo itakusaidia wewe dada kupata ile shauku, kupata hisia za juu, na ikiwezekana kama ni mwepesi, yani unaweza ukakojoa sana kabla hata hamjafanya lile tendo, kuingiziana ile lasting, kuanza kufanya mapenzi. Ile hatua tu ya wewe kuishika unamletea kwanza msisimko mwenza wako. Alafu kitu kingine kwa upande wako pia inakusaidia, inakupa hamu ya tendo, inakupa vibe wanasema. Alafu ukishaishika jitahidi unafanya pole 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 pole, akisha kuwa kuna uteute fulani. Akisha mnapochezeana mpaka kuna hali fulani imekuja ya uti, kishapatikana ile hali ya uti, kishakaa sasa ule ubavu sasa, ishike sasa ile nguo umewekea ile paja hiyo, ishike, chezea chezea chezea, unafanya fanya hivyo nilivyokuelekeza, umeishika vizuri, iwe kubwa iwe ndogo. Ndogo ndio itakuwa tamu zaidi kwa upande wangu napenda, kwa sababu itakuwa unajiachia vizuri zaidi, alafu utakuwa na confidence, utaishika itajaa kwenye mkono vizuri. Kwa hiyo unaweza kuichezeza unavyotaka, kuinamia unavyotaka. Umenielewa mpaka hapo? Ukiwa unafanya hivyo kwa hisia, polepole, juu juu juu, unapiga kile kisimi, kuwa mchezeaji mzuri, unakojoa wewe mwenyewe kabla ya kuingiza. Kile ukiingiziwa, anamalizia mwanaume tena linakuwa limeisha. Unaweza mkatumia dakika 3 tu, lakini kila mtu akatoka pale amefurahi tendo, kila mtu akatoka pale yuko vizuri, ameshamaliza haja zake. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata kwa wewe dada kuona mapenzi ni matamu kirahisi rahisi tu. Kwa hiyo endelea kufuatilia chaneli yangu hii ya D Online TV, nitazidi kukusogezea vitu vizuri, vitu vitamu, mambo mazuri, utazidi kuenjoy. Asante mtazamaji wa D Online TV, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe.